Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa nini mbwa anabweka na anapiga kelele wakati wa adhana? Je, mbwa anatabili kifo cha binadamu? Baadhi ya watu wengi wanaitakidi ya kwamba kubweka kwa mbwa na kupiga kelele ni ishara ya kuwa kuna mtu atakufa kwenye nyumba hiyo au katika eneo hilo au katika mtaa huo. Na pia kuna mbwa au kuna baadhi ya mbwa hubweka wakati wa adhana. Sasa je, anaona nini wakati huo? Mpenzi mtazamaji, kupitia hapa Furahani TV. Kabla hatujaendelea na makala hii, na kuomba usubscribe na kucomment na kulike na kushare insha Allah. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ameeleza ya kwamba tujilinde kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shaitani, yaani wakati wa kusikia mbwa anabweka au mlio wa punda, kwa sababu wao mbwa pamoja na punda wanayaona ambayo sisi hatuyaoni. Amesema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mukisikia mbwa anabweka na punda analia usiku, basi jilindeni kwa Allah kutokana na shaitani. Yaani kwa sababu hao mbwa pamoja na punda wanaona vile ambavyo hamuoni, yaani majini na mashaitani. Hakika ya hao majini na mashaitani ni mahususi kabisa kuwaona wao na si kwa sisi binadamu. Basi shaitani hukimbia wakati wa kusikia adhana na anapata maumivu makubwa wakati wa kukimbia. Wakati shaitani anakimbia, mbwa hubweka kwa ukali kabisa, na ubwekaji huu wa mbwa kwa ajili ya kumuona shaitani, shaitani ambaye anakimbia muito wa adhana. Ndiyo maana mbwa anabweka wakati wa adhana. Je, mbwa anatabiri kifo cha mwanadamu? Kile wanachoitakidi baadhi ya watu ya kwamba kubweka kwa mbwa amemuona malakul mauti, yaani malaika wa mauti au malaika mtoa roho. Na pia kusema kubweka kwa mbwa ni ishara ya kifo katika nyumba ile au mtaa ule au eneo lile. Basi hili, wapenzi watazamaji watukufu, halijathibiti kwa dalili za kisheria, na wamesema watu wa elimu ya kwamba hilo halijaonekana katika dalili yoyote miongoni mwa dalili za kisheria. Ikiwa hivyo, dalili iliyothibiti ni ile iliyosema kubweka kwa mbwa na kulia kwa punda ni kwa kuona kwao mashaitani na majini. Kufikia hapa ndiyo mwisho wa maelezo haya mafupi. Ewe Mwenyezi Mungu, ninakuomba mwenye kuisambaza hii mjalie farja katika moyo wake na nafsi yake, na nakuomba mimi unijalie hii kama ni sadaka kwangu mimi na wazee wangu insha Allah. Mwenyezi Mungu na mtume wanatambua zaidi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.